Vya maguru, taifa la Kenya halikuachwa nyuma. Kaunti ya Mombasa ikishiriki hamasisho kwa jamii kuhusu nafasi ya watu wanaoishi na ulemavu nchini na kujumuishwa kwao katika masuala muhimu na hatua za kimaendeleo. Mariam Mwacharo na taarifa hiyo.
Ilikuwa shamra shamra katika kusherekea umuhimu wa viti vya magurudumu kote duniani. Lakini kama wasemavyo wahenga, uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti, sio mengi ya kusherekea kwa watu wenye ulemavu nchini, kwani licha ya kuwepo kitengo maalum katika katiba cha kuwaangazia, maneno yake hayazingatiwi, kama anavyotueleza Peter Ouma aliyepata ulemavu kutokana na ugonjwa wa polio.
Mtu ambaye yuko kwa wheelchair, matatu ikija namna hii hasimami, hatasimama kwanza. Hiyo hatasimama kabisa, kwa sababu atapiga hesabu ya wewe, tena piga hesabu ya wheelchair yako, tena angalie, hana uhakika kama utamlipa, anajua wazi labda ataka ya bure, unaona. So tukisimama pale kwa stage, utaona wewe utapata matatu, lakini mimi sitapata matatu.
Ikiwa ni baadhi tu ya changamoto wanazopitia watu wanaoishi na ulemavu nchini, ila kubwa mbali na ufadhili, wameomba kusaidiwa vinginevyo.
Heri mtu akuonyeshe jinsi ya kuvua samaki kuliko mtu akupe samaki. Therefore, huwa tunataka sana serikali itupe zile tenders. Zile tenders zinaweza kutupa ajira. Tuweza fanya sisi tu angalau tufanye kazi na tuweze kuuza products zetu na pia tujulikane sana. The other thing is that tunatafuta wafadhili ambao wanaweza kutusaidia kununua hizi materials. Unaona? Kwa sababu local marketing sasa hivi imeathirika sana. And therefore kupata material ni ngumu sana.
Pale kijijini, wale waliokuwa waki, unajua kuna jina wanatuita kwamba kiwete. Wale waliokuwa wakitumia lile jina, saa hii wameanza kuangalia, kumbe huyu bwana ni maumbile tu kasoro. Lakini nimewashinda wengi kwa umbali. Na wengine huja kwa ushauri kwangu. Kwa hivyo kumaanisha wameanza kuangalia mimi kama binafsi, sio kama mlemavu. Wameangalia ability yangu, ninaweza fanya nini, ninaweza saidia nini jamii, ninaweza jiunga na wao kuendeleza taifa kivipi. Kwa hivyo mimi nashukuru kwamba kidogo wameanza kuangalia na wameanza kutambua kwamba ulemavu sio mwisho wa dunia. It is not the end of the road.
Licha ya hatua tulizopiga kuweza kuwaangazia na hata kuwaweka katika katiba watu wenye ulemavu katika jamii, kilio chao bado ni kile kile, kujumuishwa. Mariam Mwacharo, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.